Kwanza kabisa, sekta ya hotikacha ni kati ya sekta ambazo zinakuwa kwa kasi Tanzania. Ni sekta ambayo inakuwa kwa asilimia 11 kulingana na takwimu za Wizara ya Kilimo, lakini pia ni sekta ambayo imekuwa kwa kasi kwenye mauzo nje. Mpaka kufikia mwaka 2025 tumeuza zaidi ya shilingi za Kimarekani, dola za Kimarekani milioni 500, lakini pia ukuaji na uzalishaji wa sekta umefika mpaka tani 9.7 milioni. Kwa hiyo ni sekta ambayo ina fursa nyingi kwenye mazao mbalimbali, lakini kipekee pia ukiangalia kwenye baadhi ya sekta au sekta ndogo za matunda, mboga mboga na mazao mengine ya hotikacha yamekuwa yakiendelea kukua kwa kasi. Baadhi ya fursa zipo kwenye matunda, lakini fursa nyingine zipo kwenye uzalishaji wa mbegu za mazao ya hotikacha. Pia fursa zinapatikana kwenye miundombinu ya kuhifadhi, ya kusafirisha mazao ya hotikacha, na pia lakini fursa nyingine zinapatikana kwenye kuongeza thamani kwenye mazao ya hotikacha, hasa kwenye parachichi kuna kuongeza thamani ya kutengeneza mafuta ya parachichi na mazao mengine ya hotikacha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau kushiriki kwenye sekta ya hotikacha na kuongeza uzalishaji, kwa sababu ni sekta ambayo ina tija kubwa na ina nafasi kubwa kuchangia kwenye uchumi, hasa ajira. Mpaka kufikia mwaka 2025 sekta imechangia mpaka ajira za watu milioni 6.5. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kuchangia kwenye uchumi na kutengeneza uchumi wa taifa kiujumla.
TAHA ina mfumo wa ufuatiliaji kwa wakulima ili kuhakikisha kwamba wanafikia tija hizo, na ndio sababu sasa leo tunafikiri kwamba tuko tayari kwa asilimia 100 katika maonesho yetu ya Hort Logistica ambayo tunategemea tutaanza kufanya kwa mara ya kwanza Tanzania mwezi Novemba. Na kwa nini tunafikiria hivyo? Tunafikiria hivyo kwa sababu kupitia utaratibu wa usimamizi wa mazao wa TAHA, TAHA imeweza kuklasta wakulima kwenye klasta mbalimbali, klasta ambazo hizo ndizo ambazo zenye wakulima au zenye mazao makubwa ambayo TAHA inayasimamia. Kujaribu tu kuzungumza kwa sasa hivi, kujaribu kuangalia eneo la matunda kwa sasa, TAHA kupitia mashirika mbalimbali pamoja na mdau wake mkubwa Wizara ya Kilimo imeweza kufikia takriban zaidi ya tani milioni 8 kwenye eneo la matunda. Kwa hiyo wawekezaji watakapokuja Tanzania kuangalia fursa zilizoko kwenye eneo la matunda, basi wategemee kwamba kuna takriban zaidi ya tani milioni 8 ambazo zitakuwa available Tanzania kwa kipindi chote cha uzalishaji. Lakini ongezeko kiasi hichi kitaendelea kuongezeka kwa sababu pia tumeendelea kusimamia mazao haya. Lakini ukizungumza kwenye eneo la mboga, basi kuna zaidi ya tani milioni 2, zaidi ya tani milioni 2, takriban tani 100,000, milioni 1 mpaka milioni 1.5 ya vegetables, tunazungumza kwenye eneo la vegetables ambazo ziko available Tanzania.